This morning, my Father, receive all the praise, O Lord. Receive, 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 O Lord. Pokea sifa na utukufu Bwana wa mabwana. Maana wewe ni Mungu mwenye uwezo. Maana wewe ni Mungu mkuu. Kila mtu tuainue mikono zake juu, ukaweze kusurrender mbele za huyu Yesu. Umwambie huyu Yesu asante. Usitake kujua ni ngapi unayopitia. Inua tu mikono yako juu ukimwambia Yesu asante, maana kupitia kusema asante Mungu anashuka anatenda mengi. Mwambie huyu Yesu asante. Inua mikono yako juu, mwambie Yesu asante. Inua mikono yako juu, mwambie Yesu asante. Inua mikono juu yako. Nataka kuona kila mtu akiinua mikono ukimwambia Yesu asante asubuhi ya leo. Nataka kuona kila mtu akiingia mbele za Bwana. Ambia Mungu asubuhi ya leo asante. Kila mtu aingie mbele za Mungu. Kila mtu aingie mbele za Mungu. Mwite huyu Yesu, maana ni Mungu. Maana ni Yesu ambaye hafananishwi. Maana ni Yesu ambaye ukimuita anashuka anaitika. Maana huyu Yesu ni Mungu ambaye ni wa miujiza, ambaye ni wa kutenda makuu. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Usitake kujua ni ngapi. Mwambie Yesu asante asubuhi ya leo. Oh my God. Receive all the praise of Jesus. Pokea sifa na utukufu Bwana mabwana. Tunasema ni asante asubuhi ya leo. Tunainua jina lako tukisema ya kwamba wewe Mungu wastahili, wastahili Simba wa Yuda. Oh my God. Jina lako liinuliwe Bwana mabwana. Jina lako litukuzwe. Jina lako liheshimiwe. Jina lako liheshimiwe. Jina lako liheshimiwe. Surrender mbele za Mungu asubuhi ya leo. Mwambie Mungu akusamehe. Ambia Mungu akusamehe. Maana ni Mungu wa msamaha. Mwambie Yesu akusamehe. Mwambie Yesu akusamehe. Kwa sababu kwa kupigwa kwake pale msalabani, kwa hiyo damu iliyomwagika, alisema ni lazima upokee msamaha. Ambia Mungu asubuhi ya leo akusamehe, maana kila mwanadamu hutenda makosa.
Asubuhi ya leo hujakuja mahali hapa kukaa, hujakuja mahali hapa kuangalia mwenzako, umekuja mahali hapa kutafuta huyu Yesu, maana ni mwenye uwezo. Umekuja mahali hapa kumwita huyu Yesu, maana ni Mungu ambaye anayetenda. Umekuja mahali hapa kumwita huyu Yesu. Asubuhi ya leo ni kunyenyekea mbele za Yesu na kumuita Yesu. Usiangalie mwenzako, wewe ita Yesu, wewe ita Yesu, wewe ita Yesu. Kila mtu aita Yesu. Unajua hitaji yako ni gani? Wewe ita Yesu asubuhi ya leo. Ita Yesu wewe, ita Yesu. Kila mtu ainue kinywa chake ukaite huyu Yesu, maana ni Yesu. Unapomwomba anajibu. Ita huyu Yesu, mwambie ya kwamba niwe nimekuja mahali hapa, nisitoke vile nilivyokuja. Oh my God, ambia Yesu vile nimeingia katika mlangoni mwake, nisitoke katika hiyo mlango nikikuwa vile nilikuwa. Oh, nitoke. Yesu. Jesus. Yangu siku ya leo na iwe maombi Jesus, na iwe maombi, na iwe maombi yangu Baba, na iwe maombi asubuhi ya leo, na iwe maombi yetu siku ya leo Baba. Oh Jesus. Shakatala baba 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 baba. Na iwe maombi, na iwe maombi asubuhi ya leo Bwana mabwana, na iwe maombi yetu, na iwe maombi yetu, na iwe maombi yetu, na iwe maombi yetu, na iwe maombi yetu. Oh Jesus, unapozuru wengine Baba, usitupite Baba. Na iwe maombi yetu asubuhi ya leo, na iwe maombi yetu ya kufunguliwa, na iwe maombi yetu siku ya leo ya kupanuliwa, na iwe maombi yetu asubuhi ya leo, na iwe maombi yetu, na iwe maombi yetu. Wewe inua kinywa chako mwambie Yesu, na iwe maombi, na iwe maombi asubuhi ya leo, na iwe maombi.
Asubuhi ya leo mtakatifu,
Shalalala. Oh Jesus,
unatutosha.
na iwe maombi, na iwe maombi, na iwe maombi yetu, na iwe maombi yetu asubuhi ya leo Baba, na iwe maombi asubuhi ya leo, na iwe maombi Baba, na iwe maombi yetu asubuhi ya leo, na iwe maombi Jehova, na iwe maombi yetu siku ya leo,
Yes, Jesus, we worship.
na iwe maombi, na iwe Baba yangu. Tuko mahali hapa Bwana mabwana.
Daddy bless you.
Oh my God, na iwe maombi, na iwe Jehova katika maishani mwetu, na iwe maombi, na iwe maombi. Nyenyekea tu mbele za Mungu, nyenyekea tu mbele za Mungu, mwambie Yesu, na iwe maombi, na iwe maombi, na iwe maombi Naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, naiwe, naiwe. Inua tu mikono yako Mungu, inua mikono yako juu, tukaweze kumwabudu Yesu asubuhi ya leo, tukaweze kumwabudu Yesu asubuhi ya leo. Inua tu mikono yako juu, tukaweze tu kumwabudu huyu Yesu.
Iwe maombi
Muabudu tu huyu Yesu ukisaenda mbele zake.
sehemu ya maisha yetu.
Katika maabudu Mungu anashuka.
Moyo wetu Jehova,
Kila mtu ainue mikono zake juu.
Jehova,
Kila mtu ainue mikono zake juu tukaabudu asubuhi ya leo.
ni wewe tu, ni wewe tu Jehova.
Oh Jesus.
Iwe maombi katika mioyo yetu,
Oh Jesus.
iwe maombi Baba
Oh.
Jehova,
Oh Jesus.
jina lako
Oh.
unatosha.
Oh, thank you Jesus. Inua mikono yako juu usiniangalie.
Jehova,
Huyu Yesu ni Mungu wa kusalendewa.
wetu ni wewe Jehova, tuinulie mtakatifu.
Hey. Oh. Oh, Jesus.
Shakatalabozekete,
Ombi letu Baba.
Asubuhi ya leo ni wewe Jehova, asubuhi ya leo ni wewe mtakatifu.
Niwe. Oh. Oh.
Oh, shakatalabo takatifu, na liwe ombi letu
Shalalala.
kuwa nasi Jehova,
Sana mbele ya huyu Yesu.
tawala mioyo yetu Jehova, tawala maisha yetu Jehova, okoa maisha yetu Jehova, okoa nafsi zetu Jehova, okoa maisha yetu Jehova.
Mungu ako mahali hapa Mungu. Mungu ako mahali hapa. Mungu anaenda kufanya miujiza. Mungu anaenda kutenda mengi mahali hapa. Kila mtu asaende mbele ya Yesu.
Oh, shakatalabo zeketa.
There is God here.
Oh, shakatalabo.
There is God here.
Takatifu wa watakatifu, asubuhi ya leo Jehova, tuko mbele zako mtakatifu, tunashusha nguvu zako Jehova,
Kila mtu aombe. Because God is here. Kila mtu anyenyekee mbele za huyu Yesu. Mungu ako mahali hapa. Usidharau.
Jehova,
Mungu ako mahali hapa.
Wewe ni Mungu. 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 Katika maisha yetu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu Baba. Wewe ni Mungu Baba. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu Yesu. Oh. There is power. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. I want to see kila mtu akiomba, because there is power in this morning. We are going to receive. We are going to receive everything iliyopotea katika maishani mwetu. Kila mtu anyenyekee mbele za huyu Yesu. Omba huyu Yesu. Mungu anaenda kutenda. Anaenda kutenda. Mungu ako mahali hapa.
Katika kiti chako cha enzi umeinuliwa mtakatifu, katika kiti chako cha enzi umetukuka Jehova.
Kila mtu akanyenyekea mbele za huyu Yesu. Hey.
Pokea sifa na utukufu Jehova. Oh Jesus,
Oh Jesus. Jina lako litukuzwe. Jina lako liheshimiwe. Father, we say thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Jina lako liinuliwe. Jina lako liinuliwe.
glorify your name.
Jina lako liinuliwe.
We lift up your name, Lord.
Jina lako litukuzwe.
Asante Jehova.
Jina lako litukuzwe.
Lenye nguvu na uwezo, jina lenye mamlaka, Bwana mabwana, jina lenye ushindi, jina lenye uhai Baba. Jina lako ni jina kubwa, jina lako ni jina la kuheshimiwa. Baba, tunamkabidhi mwimbaji siku ya leo, tunamkabidhi mwenye tunaenda kunena neno siku ya leo, asubuhi ya leo. Bwana mabwana, atakao nena neno lako, mafuta yako ikawe juu yake. Baba Mungu wangu, tunaomba ukatupe utulivu wa kusikia neno lako na kufunzwa Baba na kujua Bwana mabwana, in the mighty name of Jesus. Baba, kuwa nasi Bwana mabwana, tunakemea roho zote za confusion in the mighty name of Jesus. Baba, tunafunika ibada leo kwa damu yako, onekana ukitenda mengi na makuu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Ametupatia dunia, ametupatia dunia, sio nchi peke yake. Mahali mwanadamu anaweza safiri katika anga, hiyo ni dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Na tumebarikiwa kukuwa tumeumbwa na makusudi. Kwa hivyo ambia mwenzako uko na kazi ya kufanya. Mwambie mimi siko tu area bure, niko na kazi ya kufanya. Na tukasoma Bible inasema Mungu, maneno ya kwanza mwanadamu aliyasikia ya kwanza, the first words Mungu aliongea na mwanadamu ni baraka, si laana. Akamwambia, and God blessed them male and female, and they said, be fruitful, multiply and have dominion. Mungu akawabariki akasema, zaeni basi mukaongezeke na mkatawale. Kwa hivyo ndani ya kila mwanadamu kuna uwezo wa kutawala. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo tunaendelea kugundua mwanadamu jinsi anavyofaa kutawala, kwa sababu si kila mwanadamu anajua kutawala. Si lazima utawale ukuwe the president of Kenya, but you are a king or a queen in your own domain. Sema amen. Kwa hivyo jambo la kwanza tukasema mwanadamu alipewa uwezo wa kuwa fruitful. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu jambo la kwanza akaambiwa be fruitful. Hebu uliza mwenzako kama tunaona matunda yako, na kama haijakuwa ikionekana, from today be fruitful in Jesus name. Hallelujah. Nataka watu wote kanisani humu wakuwe fruitful. Tuanze kusikia mafundisho ya wamama pia. Tuanze kuona hata vijana wakifanya kitu. Tuanze kusikia vijana wametenda, na si matendo mabaya, matunda yaliyo mazuri. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika kuwa fruitful tukasema we have not the fruit of the womb, but first of all we have the fruit of the womb. Ndio maana kila mtu ako hapa kwa sababu tulizaliwa. Number 2, we have the fruit of your mind. Bwana Yesu apewe sifa. Number 3, we have the fruit of our mouth. The fruit of our mouth. Number 5, the fruit of our hands. Mikono hutengeneza matunda. Hallelujah. Hallelujah. Na number 6 ni the fruit of the spirit. Yani unakuwa pia na matunda ya rohoni ambao ni your character. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunataka tuangalie njia gani mwanadamu anaifanikisha njia yake kukuwa mwenye matunda. Miti alikuwa anaongelelea wanadamu wa Kristo wanapokosa matunda. Hata wanadamu wanapokosa matunda huwa wanalaanikwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Ile ingine ni Luka 13 verse number 7 inasema namna gani? Kunaye tajiri alikuwa na shamba na kuna mti ulikuwa hauzai matunda. Akamwambia mfanyikazi wake, kata hii mti iache kuharibu udongo, iache kuharibu nchi. Inamaanisha wakati hatuna matunda huwa tuna waste life hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Pope Francis kuna msemo alisema kwamba miti haizai matunda ili ikule matunda yake, lakini inazaa matunda ili watu wengine wafurahie matunda ya hiyo mti. Na wewe Mkristo unafaa kuwa na matunda ili watu wengine wafurahie matunda yako. Haleluya. Wangapi wanajua sasa nina enjoy matunda ya mtu mwenye kutengeneza hii mic? Sing'ang'ani, kwa sababu kuna mtu ametumia the fruit of his mind akaweza kuingia katika zile vitu Mungu ameweka, chuma na kila kitu na maplastiki na sponge, akatutengenezea microphone. Kwa hivyo nina enjoy the fruit of somebody. Bwana apewe sifa. Mwingine tunafurahia muziki mzuri akatutengenezea keyboard, mwingine akatutengenezea microphones, mwingine akatutengenezea mataa mazuri. Hawa watu wote we are enjoying their fruit. Kwa hivyo mtu atoi matunda ili ayakule, lakini yasaidie wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe zaa matunda, watu waanze kukula, na wanapokula hawatakula bure, watanunua kwako. Sema amen. Na wanaponunua kwako, utaendelea na kumultiply matunda yako, na matunda yako inapoongezeka utaweza kukua na dominion, utakuwa mtawala, utakuwa na tawala. Either ni kampuni yako utatawala, either ni katika hata nyumbani kwenu utakuwa mtawala kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Wangapi wanataka kukua na kutawala? Manake wewe ni mtawala. Nataka tuone leo tunatumia njia gani kutawala. Amen. Kwa hivyo jambo la kwanza Mungu ametengeneza ili tuweze kukua na fruitfulness na kumultiply ni kutumia the principle of seed. Amen. Ni kutumia mbinu ya kitu inaitwa mbegu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuende katika Genesis 11, chapter 1 verse number 11 ili tuone mahali Mungu aliintroduce mbegu na ni kwa sababu gani ametengeneza mbegu. Mbegu ni jambo moja iliyo very powerful sana kwa mwanadamu, sio Mkristo peke yake, hata watu wa dunia hii. Sema amen. Kwa sababu kuna watu waliamini Bible wakatumia the principle of seed. Leo tumekula mkate tukikuja kanisani, wengine wamekula hata ugali wakikuja kanisani, wengine kila chochote umekula kimetokana na mbegu, isipokuwa ni pumzi peke yake ambayo haikutumia mbegu. Sema amen. Kwa hivyo Genesis 1 verse number 11 tunasoma mahali pale kwa jina la Yesu. Unaweza kusoma na Mungu naye akasema,
Nchi na itoe majani,
nchi na itoe majani,
mche utoao mbegu,
miche itoayo mbegu. Sikiza vizuri, ikuwa na trees ambazo ziko na zinatoa mbegu,
na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake,
na mti wa kuzaa matunda kwa jinsi yake,
ambao mbegu zake zimo ndani yake,
ambapo mbegu zake ziko ndani ya huyo mti.
juu ya nchi ikawa hivyo.
Nataka uandaline ya kwamba mbegu iko ndani ya mti ikiwa haijatokezea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kile kitu mwanadamu anahitaji akiko nje yake, Mungu amekitengeneza kikiwa ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ile mti unaona ya mwembe haijazaa, ndani yake iko na potential ya kutoa mbegu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama wewe hauna gari ndani yako, uko na mbegu ya kutengeneza gari. Bwana Yesu apewe sifa.
Hata kama wewe unaonekana kwamba hauna chochote wala mwelekeo, usikubali tena kudharauliwa, maana mbegu ile ambayo Mungu atatumia kukuinua haiko na mtu mwingine kule nje, iko na wewe kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa hivyo hatutaenda Mombasa ili tupate nyota zetu. Hatutatembea Amerika ili tupate our star. Wewe amini ya kwamba Mungu amekuumba ukiwa complete, ukiwa na mbegu ndani yako ya kukupeleka katika dominion. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe wacha kujidharau, wacha kujiona ukiwa chini, kwa sababu your creator amekupackage vizuri akikuleta duniani. Kabla hujakuja alikutengenezea kila kitu. Hata kama mti ni mdogo wa avocado na uonekani kwamba unazaa, ni kwamba tu uambie, patie time, kwa sababu nitatoa avocado. Hata kama ni mwembe na haijazaa, iko na potential ya mbegu ndani yake, kwa sababu Bwana ameweka uwezo wa mbegu ndani ya mti kwa jina la Yesu. Sema amen. Ninakwambia ya kwamba unaenda mbali, kwa sababu sio mimi ninakupeleka mbali, lakini aliyekuumba amekuweka uende mbali. Na kama unaamini sema amen. Tunataka kuwa na revolution ya mind ambao watu wataacha kuona wakiwa chini, tuanze kuona tukienda mbali, kama vile watu wa dunia hii wanaona kuona mbali na wanaenda, hata sisi tutaona na tunachukua hatua zile zinafaa na tutaenda mbali katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Yesu akasema jambo kwa kwamba wana wa dunia hii ni werevu kushinda wana wa ufalme. Kuanzia leo na isikuwe hivyo tena, but kati watu wa ufalme watakuwa ni hodari katika nchi ya walio hai. Nilikuwa ninasoma historia kitambo na nikajua ya kwamba watu wale walitengeneza zile vitu tunaona zile za maana sana walikuwa ni Christians. Spirit filled Christians. Wengi walikuwa ni Wakristo, walikuwa wanaongea na lugha. Wenye kutengeneza kitu kama balabu, wenye kutengeneza generator, wenye kutengeneza hizi vitu unaona meli na magari, hawakukuwa watu wa dunia, walikuwa wakati wake ni wakati wa Kristo, wameokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni leo tu imekuwa kwamba mabilionea na watu wale wanatutengenezea vitu ni watu wa dunia, lakini wakati dunia wa innovation imeanza, Mungu alitumia wale watu wameokoka. Bwana Yesu apewe sifa. In fact, ninasoma kuona ya kwamba jambo moja ilidelay ndege sana ipatikane ni kwa sababu wale vijana wenye kutengeneza ndege walikuwa ni vijana wa mhubiri askofu anaitwa Wright, ambapo alipokuwa na kesi waliachana na project ya ndege wakaconcentrate kusaidia baba yake katika court cases. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndege imetengenezwa na Wakristo, watu wameokoka, wamejazwa na Roho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu wengi wamefanya mambo makubwa ni Wakristo, hawakukuwa na si dini zingine. Mungu ametumia specifically Christians. Na kama kuna watu very innovative leo, bado ni watu walio na agano na Mungu, wanaitwa Waisraeli. Mpaka wa leo ndio wanategemewa duniani sana katika mambo ya kisayansi. Hata wewe kwa jina la Yesu Kristo, ninakuambia kwa jina la Yesu Kristo, hautakuwa mkia tena. Utakaa mahali Baba alisema unatoshea, ya kwamba you shall be the head and not the tail. Maana tutakuwa na mazao, na tutakapozaa tutauza matunda yetu, na watu watakula na watu watatulipa katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba mbegu iko ndani yako. Hiyo information ikae na wewe ya kwamba usitafute chochote nje. Wangapi wanajua kwamba wale watu wamefanya mambo makubwa hawakuwaza nje yao? Haleluya. Wacha nikupatie historia vile ndege ilitengenezwa. Wangapi wangetaka kusikia ndege ilitengenezwa namna gani?
Wacha nikupatie historia vile ndege ilitengenezwa. Ilitengenezwa na vijana wanaitwa Wilbur na Orville, na walikuwa wana run shop ya baiskeli na printing house. Walikuwa ni vijana wa bishop. Lakini katika teknoloji ile ambayo imekuwa kubwa kando na simu ni ndege. Ilikuwa very technology ya juu sana. Na baba ya hao watoto Bishop Wright akawaletea katoi ka spring ambako alikuwa kanafinywa hivi, alafu kakiachiliwa kanaruka juu, wakiwa watoto wadogo. Na wakati hawa vijana waliletewa hiyo ndege, hiyo tutoi, wakatengeneza toi zao kama hizo na zikaruka. Na kutoka pale hivyo ndio Mungu aliweka the seed ndani ya hao vijana kutaka kutengeneza ndege. Na kulikuwa na mainjinia walikuwa na masomo makubwa sana, lakini Wilbur na Orville hawakukuwa wamesoma zaidi, lakini walikuwa na hiyo passion. Kwa hivyo walipofikia kwamba sasa wanatengeneza ndege, ilikuwa inatengenezwa na watu wengi, lakini wao peke yake ndio wa kwanza walitengeneza ndege. Na ile kitu iliwa inspire wakatengeneza ndege ni kale katoi walitengenezea, walinunuliwa na baba yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hata wazazi tukinunulia watoto wetu toi mzuri, isipokuwa mabunduki na vitu na visu. Niliona nikiwa natembea na kijana yangu aliniambia siku moja nimnunulie sword. Kwa sababu nikamnyima, kwa sababu ninajua sword inafundisha watoto wetu mambo ya radicalization ya kuwa bunduki. Saa hii ndio naona kwamba mzazi anatengenezea mtoto wake kumnunulia bunduki, anafanya tata, anafundisha watoto kukua Alshababu, sio kuwasaidia. Haleluya! Lakini enda package ka kitabu kazuri, uletee mtoto wako, at least utamweza kumpatia kukuwa na desire ya kuwa hodha. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitu moja ambao katika last days Bible imesema katika Isaia ni kwamba kutakuwa na increase of knowledge, na ni kwamba knowledge itakuwa na a lot of demand. Haleluya. Kuna siku kuna pastor alikuja hapa juzi kina Tito Sifa, na mbegu iko ndani yako. Kila mtu ni very unique. Ukienda katika hizi fingerprint zako, hakuna mahali popote duniani kuna mtu ako na fingerprint kama zako. Inamaanisha pia kile kitu Mungu ameweka ndani yako haifanani na ya mtu mwingine. The moment umeanza kukopi watu, the moment unaanza kudidimia. No wonder watu wengi hawashaini, kwa sababu tunataka kukua kama watu wengine, tunataka kufanya mambo kama watu wengine, lakini hao watu wengine tunawatamani walikaa chini wakajichunguza wao wakaona nini ndani, hawakutegemea watu sana. Kitu moja ninakosoa Wakristo, tunaamini maombi sana na tuna neglect personal responsibility. Haleluya. Unajua, nilikuwa na jamaa mmoja akaniambia, nilikuwa nina hiyo kuamini ya kwamba kuna mtu anafanya usiendelee, hiyo tayari ni failure. Kama wewe unaamini uko na nguvu, anza kuamini ya kwamba kuna watu wanaofanya wengine wasiendelee, lakini wewe ndio dawa yao kufanya mambo zao zikome. Haleluya. Amini ya kwamba kama kwenu wachawi walitawala, wewe ndiwe umeinuliwa kwa hiyo familia kama Musa, kwamba kukomesha mambo ya wachawi kwa yule Kristo aliye ndani yako. You are the only the last person watajaribu kuataki, na itakuwa ni back to the sender, na kile watatuma kwako itaweza kuwameza kwa jina la Yesu. Inatakikana kanisa tuamini ya kwamba we are not the failures and the victims, we are the ones bringing solutions, not problems. Sema amen. Nikamwambia hii mambo ukianza, nikamwambia kwanza kaa chini, take responsibility, work on your character. Fanyia character yako kazi. Haleluya. Wacha kulaumu wachawi na unakunywa pombe. Wacha kulaumu wachawi na unafanya betting, pesa yako inaenda yote. Wacha kulaumu watu wakati you are irresponsible.
Kaa chini, piga mahesabu yako vizuri, jipange sawa sawa na utasonga mbele katika jina la Yesu. Amen. Bible inasema Mungu akamwambia mwanadamu, nimeweka mbegu ndani yako. Ambia mwenzako niko na mbegu, na hiyo mbegu tunataka kuangalia inafanyika namna gani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. 2 Corinthians 9:10. 2 Corinthians 9 verse number 10. Tuko katika mambo very serious. Neno la Mungu akiongea inahitaji walimu ili wale ambao wanaoitafuta waipate. Na ukiipata usiende kukalia tu kwa nyumba, enda ukafanye kazi, hii ndio itakupeleka mbali.
Amen.
Ukiendelea kufungua, kuna kitu nimeona kinaendelea. Unajua kuna vision ama maono ambayo kuna bilionea mmoja saa hii, the richest man in the world, anaitwa Elon Musk. Ako na project ambao anatengeneza ya kujenga a city in Mars, ambapo alikuwa ametabiria kwamba by 2030 watu watakuwa wanasafiri kwenda Mars. Na kwa kusema kweli, hiyo program na mashine za kwenda huko ziko almost katika testing now, zikiwa tayari by either 2035 watu waanze kutoka duniani wakienda Mars kukaa kule. Na saa ile kitu wanatengeneza kitu kama oxygen. Kitu kama oxygen, kitu ya kwanza wa introduce miti kule itengeneze oxygen, watu wakienda kule wakuweze kupumua. Na jambo moja wanafanya hivyo ni kupreserve the seed of man, kwa sababu wanaamini duniani kuna silaha kali zinaitwa nuclear. Ile vita zitapiganwa hiyo siku, uhai kabisa wa dunia mwingi utakuwa ni kama umepotea. Unajua wao hawaweki provision ya kwamba Yesu atakuja, wanaweka kwamba tunaendelea kukaa vichwa. In case kukakuwa na nuclear attack, mbegu hata ya mahindi ziko pale haziwezi kuisha dunia mzima. Baada ya hiyo vita wanaweza enda watoe mbegu waendeleze. Hiyo ndio kazi mwanadamu amepewa. Imagine si Wakristo wanafanya hivyo, ni watu walio katika dunia wajaokoka. Wanajua ya kwamba haifai dunia ikuwe haina mbegu ya zile miti ziko, zote zinakuwa pale katika hifadhi ili siweze kuendeleza kizazi. Amen. Hiyo hekima na tuipokee kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo hekima ya Mungu. Na ndiyo maana Mungu amebariki watu hata wale hawajaokoka. Imagine Mungu amewabariki kwa sababu gani? Maana hata kama hawajaokoka wametumia principles za Mungu kufanya biashara zao na mambo yao. Na kila mtu ambaye anatumia neno la Mungu anaqualify kubarikiwa. Sema amen. Hata mlevi akinunua chupa moja, akinunulia walevi mshahara yake yote apigwe na mke wake, anaenda baa kesho, wanamwambia leo tunarudisha mkono. Wanamnunulia, analewa, analala kwa mtaro. Kwa sababu kuna principle ya yule mtu anatoa, mbegu zitamrudia zikiwa multiplied. Sema amen. 2 Corinthians, hebu tuisikie inasema namna gani?
Haleluya. Inasema hivi 2 Corinthians 9:10. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda
Sikiza, nani mwenye kupeana mbegu kwa mwenye kupanda?
Mungu.
Amen.
Amen.
Sema Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo Mungu anapatia mwenye kupanda mbegu. Alafu
Na mkate uwe chakula.
na mkate uwe nini?
Chakula.
Uwe chakula.
Atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha.
Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Mungu anasema atawapatia mbegu za kupanda na hizo mbegu asisizindishe mwenyewe.
Naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Sikiza vile Mungu anafanya kazi. Every time Mungu anakuja kwako, hata leo, anakupatianga mkate ya kukula na mbegu. Andika hizo vitu mbili. Every time God visits a man, to bless him. He gives man seed portion and a bread portion. Hallelujah. Sasa watu wa dunia wanaelewa hivyo vizuri. Na kama shetani atakuwa amekuchanga sana ukule mbegu, utakuwa umefanya makosa sana. Mimi mama yangu hakukuwa ameokoka, na kulikuwa na kalabashi kubwa sana kwetu. Kalabashi kubwa na nyungu kubwa. Kuna nyungu kwetu ingeingia gunia kama mbili ya mahindi ama maharagwe. Nyungu. Na kulikuwa na kalabashi peke yake ingeingia kama ndebe mbili ya maharagwe. Na hiyo maharagwe ni ile imechaguliwa vizuri ya Nyayo. Unapata wakati ule mvua inakuja kunyesha, mnakula mahindi bila hata maharagwe moja. Na ile kalabash imejaa kama ndebe mbili ama tatu ya maharagwe. Ikiwa imeshona hivi kabisa, mama yenu hawezi toa kikombe moja awawekee kwa mahindi. Kwa sababu gani? Akimesa hapo na mbegu, anajua no harvest in the future. Hallelujah. Lakini leo sisi tunaenda tunapata mavuno yetu. Tuko Nairobi saa hii hatupandi maharagwe. Ile maharagwe tunapanda sana sana, for example, ni kwenda kwa muhindi ama kwenda kwa biashara. Tunaenda, Mungu anatupatia mbegu na anatupatia mkate. Alafu tukikuja kwa nyumba tunachemsha zote, mkate na mbegu, na tunakula na tunasahau. Alafu tunashinda kuuliza, mbona watu wa dunia wana nini? Ile kambegu kidogo kamebaki nikakufanya wewe ukimbie na kutembea Mombasa kila mahali ukitafuta ni nani anakuroga. Kumbe wewe tumbo yako na appetite yako ndio inaroga wewe. Sema sio mimi. Nataka kanisa sana tusiamini mambo ya wachawi. Nataka sana ujue kwamba nimekwambia wewe uko na mamlaka katika rada ya Mungu. Shetani anakuja nyuma yako mbali sana. Akiwa namba 4 wewe uko namba 2. Ile shida kubwa kabisa inaitwa ignorance. Bible inasema katika Hosea 4 verse number 6, my people are destroyed for lack of, tunaona mnajua vizuri, lack of knowledge, not the devil. Kwa hivyo kutokujua ndio ile kitu inafanya watu waangamie, watu wakuwe na njaa, watu wakuwe na tragedy. Lakini ukiwa na knowledge utakuwa na mwangaza na utaenda mbali kwa jina la Yesu. Sema amen. Imagine. Kwa hivyo Mungu anakupatia food portion and the seed portion. Alafu anasema ya kwamba yeye amultiply mkate, ana multiply your seed. Anasema he shall multiply your seed. Hiyo tumesoma 2 Corinthians, not the bread. Bwana Yesu apewe sifa. Inamaanisha ya kwamba kile kitu umekula hakuna siku kitaongezeka. Lakini ile 100 umeinvest, ukanunua kuku, utaenda upate kuku imetaka vifaranga, ikiwa moja utaipata zimekuwa 10. God multiplies the seed, not the bread. Ukinunua mbuzi moja, wakati nilitoka shule 1997, nilienda nikanunua, nilifanya kazi from 1998 ikifika 1999 nikanunua mbuzi moja yangu ya kwanza. Nilinunua mbuzi moja peke yake mahali kunaitwa Kasikeu ya shilingi 900. That now is my seed. Nilikuwa bado niko na food portion 600, 900 hii yangu nikaitumia kama my seed of investment. Hallelujah. Niliponunua mbuzi moja, ilipokuja ilizaa mbuzi moja, ilizaa mtoto mmoja wa kike. Namba 2 ikaanza kuzaa mapacha mapacha. Nikitoka nyumbani, manake nilitoka nyumbani mara ya kwanza nikatoka kufanya kazi za nyumbani, nilienda Kilifi 2006. Nilikuwa na mbuzi 15. Nilikuwa na mbuzi 15 from one God. Mungu alifanya nini? Alimultiply my seed. Hallelujah. Mungu alimultiply my seed, lakini yule mtu alipata akakula yake yote. Alishinda kutafuta ni nani anamroga. Lakini yule aliinvest. Bible inasema Mungu anaongezea mbegu kwa yule mwenye kupanda. Kwa hivyo kama wewe unapanda, Ukipata mshahara wako usiangalie sana kukula, angalia sana investment. Hiyo ndio itakuinua, na si maombi na si nini. Hata watu wasiokoka wanainuka bila kuomba, kwa sababu wanafuatilia principle ya Mungu ya kupanda, naye ana multiply mbegu zao. Wanaweka chini investment ya ng'ombe moja, wanauza zikiwa ng'ombe 10. Wanaweka investment ya shilingi hata milioni 1. Kuna mzee ambao Mololo anamjua, alitoka Kiriko Benki, anatumia tu hapa kabiria kukula. Alikuwa ni landlord wa kule kwetu Mkamba, na alikuwa anakula hiyo pesa yake vizuri, akiendelea kwa sababu pesa yake ameinvest inazahana. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwingine naye anauza shamba, inakuwa unajua, nilikuambia kwetu watu wakiuza shamba, wakati anatumwa unga ya ngano na nyama, hata mtu mzima hawezi kutembea polepole, lazima akimbie, kwa sababu yani hizo pesa ni kama zinamvuta. Lakini nakuambia kwa jina la Yesu Kristo, hautakuwa mwana mpumbavu. Utatumia kile Bwana amekupatia na utaonekana ni kama hauna, but you will invest, kwa sababu Mungu ana multiply your seed, not your bread. Wale wanapenda kukula na kutumia vitu zao. Unajua kuna mchungaji tulienda town, alikuwa bishop wa maana sana, akatuambia wacheni kuweka pesa, go and enjoy your money and eat your money. Lakini mimi nakwambia, don't eat your money, invest your money in Jesus name. Hallelujah. Kwa hivyo God multiplies our seed. Seed inamaanisha nini? Seed inamaanisha, amen. The seed is the source, the beginning of everything. Everything. If you want to be great, you have to use your seed well. Seed is a source. Mbegu ndio mahali mtu anaanzianga. Ni kile kitu unaanzia nacho. Sema amen. Ni kile kitu unaanzia nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Seed, mbegu ni kile kitu ambacho utakuwa ama utafanyika kule mbele, ambao kwa saa hii tukiangalia haujafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. The seed is life giving. It is a life force that begins the process of fruitfulness. Yani ile unasemanga nataka kukua mtu mkubwa, lazima uanze na mbegu. Hiyo mbegu itapatia ndoto yako uhai na utakuwa mkubwa. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. So the seed is powerful. Hallelujah. It survives all odds. Mbegu iko na nguvu na ina survive mazingira yote. In fact, kuna wakati nimewahi kusikia katika hizi nchi za Egypt ama na Israel, kuna wakati waliwahi kupata mbegu ambayo ilikuwa na miaka zaidi ya 3,000, na walipoipeleka katika wakalipoifanyia kuipeleka katika condition mzuri na wakaiotesha ilimea. Mbegu inaweza survive thousands of years, alafu baadaye ikamea. Kwa hivyo mbegu iko na potential hata ya kusurvive kabisa inflation na zile vitu vinaua biashara, mbegu yako itokezee na imee na ikupatie ukubwa. Kwa hivyo penda mbegu na preserve your seed. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tusome scripture moja ya mwisho on steps to becoming fruitfulness katika Matthew 13:31. Amen. Matthew 13:31. Matthew 13:31. Matthew 13:31. It is a parable of the mustard seed.
Akawatolea mfano mwingine
Akawatolea mfano mwingine akisema,
akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali
the kingdom of God is like a mustard seed
aliyotoa mtu akaipanda katika shamba lake.
aliyotoa mtu, sio mti, mti.
Mtu
Aliyotoa mtu akaipanda katika,
shamba lake.
amen.
Amen.
Ehe.
Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote,
Though it is the smallest of all seeds,
lakini ikiisha kumea
yet when it grows,
huwa kubwa kuliko mboga zote,
it is the largest of garden plants, and it becomes a tree,
ikawa muti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake.
so that the birds come and they perch in its branches. Amen. Hebu sasa sikia hiyo maandiko vile imekuelezea, vile inaongelea vile ambavyo Mkristo ama mtu wa Mungu anatarajiwa process yake ya kusucceed iko namna hii. Anasema ya kwamba lazima kwanza ukuwe umetambua mbegu ile uko nayo ni aina gani. So your seed must have a name. Amen. Usipande mahindi na ujui kama ni mahindi ama ni ngano. Amen. Be specific kujua ya kwamba hii mahindi nimepanda. Hallelujah. Kama saa hii nilipanda mahindi inaitwa DK. Kwa hivyo hata mahindi yenyewe si mahindi. Kuna Pioneer, kuna DK, kuna Katumani. Amen. Kwa hivyo kitu ya kwanza, identify the name of your seed. Hallelujah. Leo siongelei mbegu ya kupanda kwa madhabahu. Tunaongelelea investment yako. Hallelujah. Hebu nipigie makofi kidogo. Pigia Yesu makofi yake ni ya juu. Hallelujah. So the parable of the mustard seed inamaanisha ya kwamba mkulima huyu hakuenda kupanda mahindi, alienda kupanda mustard seed. Amen. Number 2 inasema huyu mtu aliweza kuidentify ni shamba gani ambayo atapanda. Kwa sababu tukisoma katika Mark chapter number 4 inaongelea ya kwamba kuna aina fulani ambayo ya mashamba ukipanda utakuwa na hasara, haitamea na haitazaa. So identify the right field for your seed. Hallelujah. Usiende kuweka hoteli kule kule kwa mto. Unajua hata kama uko na imani kubwa namna gani, usiende kutuwekea hoteli pale kwa mto. Tunataka hoteli ikiwa hapa stage, mahali watu wakishuka kwa matatu wanakula, wanakunywa chai, wanaenda kazini. Amen. Lakini bangi uzia pale kwa mto watakujia. Wangapi wanajua bangi ina kibali sana, utauza. Hata pombe uzia, kwenda weka kilabu kubwa kule kwa mto, watakuja kukunywa. Kwa sababu hizo vitu zina control watu na kiu. Lakini kitu investment kama ya hoteli, wekea watu na duka hapa karibu mahali wanatakikana. Hallelujah. Identify a proper ground for your seed. Hallelujah. Number 2, alienda kupanda mbegu katika shamba. Inasema though it is the smallest of all seeds, huyu mkulima alipoenda kupanda hii mbegu yake ni ndogo sana. Amen. Lakini mbegu ingine, unajua wanasema mustard seed ni ndogo kuliko mbegu ya wimbi. Huyu mkulima akiwa amebeba mbegu yake ya mustard, akombei yeye na watu wengine, anajikombea yeye mwenyewe na kile kitu ambacho amebeba. So wewe usikombee maisha yako na watu wengine. Yeye amebeba the smallest seed. Kuna wengine wamebeba kubwa kama ya nazi, wengine wamebeba kubwa kama ya mahindi, lakini yeye ako unique. Ile yake anaiamini, kwa sababu kile anataka si maembe, anataka mustard fruit. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yet when it grows, sema when it grows. One of the things Mungu amebariki nazo, nilikuwa nafundisha siku nyingine about Esau and Jacob. Bible inasema and the children grew and they became. Amen. Hata wewe ulikuwa haujakuwa chochote, na kama huja become anything, from today become something. Hallelujah. Unajua nilipokuwa na Jeff tukiwa, mimi nilimjua nikiwa kijana, alikuwa yeye pia hana skill yoyote, lakini saa hii unapata anaendesha gari moja inaitwa Fuel Gas la kubwa sana, kwa sababu sasa ako na title ya kwamba yeye ni dereva. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nikakuwa Nimeingia katika maeneo ya kuitwa fundi. Kwa hivyo mtu akikuja kwangu anakuja akitaka matunda ya fundi. Haleluya. Na yeye akienda kwake anaenda akiwa anataka dereva. Haleluya. Kwa hivyo when the seed grows, hallelujah, the seed has the capacity and the potential to grow. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo, mbegu yako inaendelea kukua. Na kama hujaipanda leo, panda, panda na itaendelea na kukua katika jina la Yesu. Hallelujah. Ile mbegu ikaendelea na kukua, lakini ni kwamba ilikuwa ni ndogo. Ilipoendelea kukua, Bible inasema yet when it grows, it is the largest of garden plants and it becomes a tree. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hii mbegu ni kidogo, lakini ilipopatiwa environment ya kukua, iliweza kukua the largest. Mountain of Glory tukilelea vizuri na tuipalilie na tuipatie nafasi ya kukua, wakati watakuwa wana rank the largest churches in the world, it shall also be one of the largest churches in the world. In the name of Jesus Christ, your business, it shall be the greatest because you have given it time to grow. Patia jambo lile Bwana amekupatia nafasi ya kukua na itakuwa. Hata kama unajua, ninaamini ya kwamba hiyo vision ya Matthew itakuwa. Unajua ni kwa nini? Nikisoma katika Matthew 24 kuanzia hapo 30, kuna kitu nilisoma na nikaona kweli mwanadamu ako katika tu vision ya Mungu. Bible inasema wakati dunia inaisha, Yesu atakaporudi apige tarubeta, malaika wake atawatuma katika pembe nne za dunia. Alafu inasema hivi, Matthew 24 inasema hivi, kuanzia 30 hapo 38 inasema, na atatuma malaika wake kukusanya watakatifu katika pembe zote za nne za dunia, the farthest end of the earth and the farthest end of the heaven. Kwa hivyo kuna watu watakuwa in the farthest end of the heaven, hawatakuwa wanaishi duniani, au watakuwa kule Mars. Hallelujah. Kuna watu malaika wataendea kule the farthest end of heaven. Kule heaven hakuna makao kama si duniani itakuwa imetengenezwa. Kwa hivyo hiyo vision itakuwa vizuri. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, kama watatengenezea city ya 1 million people in Mars, kutaweza kuwa na branch ya Mountain of Glory kwa jina la Yesu. Na kutakuwa kuna pastor anatuwakilisha. Tunakuwa na international conference, tunasema tunataka wale mapasta wa branches na representative wa branches, tunataka kuona ni wangapi wametoka kule Mars, na wengine wanakuwa wametoka Mars, wamekuja na shuttle, wanatuambia tuko Mars na kuko sawa, huku kanisa la Kristo inaendelea vizuri, kwa sababu we are a growing church. Hallelujah. Hata biashara yako itakuwa kubwa kwa jina la Yesu. Achilia biashara yako mazingira ya kukua. Achilia kipawa yako mazingira ya kukua. Achilia kila chochote, hata watoto wako nafasi ya kukua. Walinde kutokana na evil influencers. Give them the right mentors and they shall grow and become the largest. They shall become the largest in your family. They shall become the largest in Kenya. They shall become the largest in the world, because they have the potential of a seed. And the seed, when given the right environment, blossoms and flourishes and grows to be the largest. Hallelujah. Hallelujah. Je, kama tuko na Mungu tutafanya mambo makubwa. Pointi ya mwisho inasema namna hii. Inasema, though it is the smallest of all seeds, yet when it grows, it is the largest of garden plants, and it becomes a tree, so that the birds come and they perch in its branches. Hallelujah. Wangapi wanafanyanga kwa kampuni ya mtu hapa? Kampuni. Najua wengi nyinyi wafanye biashara. Hiyo kampuni unafanya ni mustard ya seed ya mtu alipanda idea, akasema nataka kukua na kampuni, akaanzisha kampuni. Hiyo ni Mbegu yake alipanda, akaipatia the right environment na kila kitu ikagrow. Sasa wewe ni birds of an air perching on the branches of that seed. Wewe, Bible inasema katika ile mbegu mkulima alipanda ya mustard seed ilikuwa inaonekana kidogo, kuna ndege wa angani wanakuja wanaweka wanajishikilia mahali pale. Na pia katika sehemu nyingine katika the same mustard seed inasema hata wanyama wa porini wanakuja kwa ile kivuli tu wanalala pale chini. Kuna mtu ambaye idea yake itafanya watu wakuwe na rest katika tu dunia. Haleluya! Wakati kulikuwa na corona, kuna watu tulirest katika shade ya vaksini zao, kuliko kukuwa tunaangamia, tukaenda tukadungwa dungwa vaksini, tukaweza kutulia chini ya kivuli yao ya kwamba corona haitatumaliza. Wakati ambapo kuna wakati hatungejua Amerika, lakini leo tunatulia katika kivuli cha vijana Wilbur na Orville ambao walitutengenezea ndege kutoka hapa kwenda Amerika inachukua 8 to 10 hours, kwa sababu ya vijana ambao hawakuoa kwa sababu assignment yao ilikuwa demanding sana, mpaka wakasema hatuwezi kukuoa kwa sababu tuko na siri ya kutengenezea Kilonzo na mwingine, vile wakitaka kusafiri from one nation to another nation watakuwa wanasafiri. Na hivyo na sisi tunangojea hiyo idea yako ukaipande na ikipatiwa environment mzuri ya kukua, na wakati itakapofika utatulia katika kivuli cha hiyo mbegu. Kuna wakati ambapo nilikuwa kijana, Bwana akanipatia maono ya kukuwa mchungaji na kuanza kanisa. Nilipoambia watu kidogo kidogo waliona wananipinga, lakini leo nimekuwa na kanisa. Unakaa katika chini ya kivuli changu kinisikia, kwa sababu the mustard seed has been given the atmosphere and environment to thrive and grow. Now you are perching yourself on my branches. Hallelujah. You are perching. Some of you are resting under the shade of that mustard tree ambayo ilianza na ikaendelea kuendelea. Kuna wakati itakuwa sasa hata praise and worship haitoshani hivi, itakuwa praise and worship inachukua gallery mzima, kwa sababu the mustard tree is still growing. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Namba ya mwisho, protect your seed, protect your seed, protect your seed, protect your seed. Na hiyo ninaongea nikiwa nimefunga Biblia. Protect your seed, including your children are your seed. Protect your children from evil influencers. Watu wanaoweza influence your people negatively. Shida mingi tuko nazo ni kwa sababu ya influencers. Influencers ndio wanafundisha watu vile ya kuvaa. Hata wachungaji tunavaa kulingana na influencers. Ninaona siku hizi kuna design ya wachungaji kushona longi iko na kitu hapa kanateremkia hapa hivi, kwa sababu tuna watch kwa TV na wanatu influence, wanaona ka passion pale mbele. Ninakwambia kwa jina la Yesu Kristo, protect your seed. Hallelujah. Wakati mbegu inamea inakuanga very vulnerable, yani inakuanga iko katika riski sana. Ng'ombe inaweza pita pale ikule kakiwa kadogo. Haleluya. Unajua watu wengi hawakuelewa kwa nini nilisema hatutakuwa na kesha wakati kanisa zingine ziko na kesha. Haleluya. Lakini wachungaji wale wa rika yangu wengi wamesimamisha tu na sababu nitakwambia ni kwa nini. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, nisikize vizuri. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Na kwa sababu alikuwa ni mbegu iliyokuwa imepandwa imee ikue kubwa ituokoe. Wakati alipokuwa amezaliwa, Mungu alituma malaika kwa Yusufu akamwambia hivi, nisikize vizuri. Akamwambia, chukua mtoto na mama yake mtorokee Egypt, kwa sababu kuna mtu anatafuta kumuoa. Huyo ni Mungu mwenyewe anaongea hivyo. Imagine Mungu anapatia mwanadamu idea ya kuprotect his seed. Haleluya. Lakini hawangeoa Yesu akiwa mtu mzima. Lakini kwa sababu Yesu akiwa katoto kadogo Hata akiwa ni Mungu katika mwili huu, mwanadamu alikuwa na uwezo wa kumuua. Amen. Kama mwanadamu hakukuwa na uwezo wa kumaliza Yesu, Mungu angesumbuka kutuma malaika amwambie ati wewe, zile pesa uliletewa na the wise men, tumia hiyo pesa na hiyo dhahabu, tolokeni kule Egypt mpaka siku ile mfalme atakufa, nitawaambia amekufa. Mungu anawaambia wakati Herode amekufa, malaika anaenda kule Egypt, anamwambia Yusufu, sasa yule mtu alikuwa anatafuta kuua mtoto amekufa, sasa rudi, kutakuwa kuko sawa. Haleluya. Na ndio maana hatufanyi mambo blindly. Saa ingine unajiangalia misuli yako. Amen. Unajua vijana Ukambani walikuwa wanasema wanajisifu wako na lawyer. Wakati walishikwa wakapelekwa ndani ndio kajulikana hawana lawyer. Haleluya. Wakati unaangalia unaona kwamba misuli yako ni kidogo, wewe nyenyekea, wacha kuexpose your seed katika wale watu wanaweza iangamiza. Amen. Usiende, unajua unaweza sema wewe ndiye Mike Tyson wa kesho ambao dunia inafaa ikutambue. Uanze kwenda street ukirusha miguu. Kuna process ya wewe mwenyewe kwenda uanze kuinua gym kitambo ufikie Michael Tyson uweze kupigana na misuli yako. Lakini ukienda ukisema wewe ndio Mike Tyson na hiyo body figure uko nayo, utapigwa ngumi moja, utakufa kabla ya ndoto yako kutimia. Hallelujah. Kwa hivyo give yourself time to grow katika under the scenes. Ukiwa umejificha, wewe endelea kugrow. Na ndio maana tuko hapa tu tunaendelea kukua, tunaendelea kukua. Lakini wacha nikuambie, kuna wakati itakuwa hata mtu mwenyewe akifikiria kwamba apigane na Mountain of Glory, akiangalia tu peke yake Mountain of Glory, anaangalia anaona hii ni mti kubwa sana, hata haiwezi katwa na pawaso. Sema amen. Hapo sasa unaweza weka kesha, hata uende ukaweke hapo State House. Hallelujah. Lakini jifundishe ku protect your seed. Protect your seed. Mungu akupatie hekima how to protect your idea, your gifts. Hallelujah. Si kila karama yote. Ukipata karama ya Roho Mtakatifu, usiende kuifanyia kazi mahali popote, kwa sababu kuna watu wanaitangwa seed and dream killers, wanaweza wakakuangamiza na wakakupokonya kile uko nacho. Sema nimekataa. Inuka na miguu yako kwa jina la Yesu Kristo. Katika